Hii inaweza ikawa si taarifa njema sana kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club na wapenzi wa mpira wa miguu kutoka Tanzania. Ni baada ya taarifa ambazo si rasmi sana kutoka ndani ya klabu ya Simba huko Misri, Cairo, ambapo wanaenda kucheza mchezo wa marejeano wa kombe la African Football League. Na tukumbuke kwamba kwenye mchezo wa awali ambao ulikuwa mchezo wa ufunguzi wa ligi hiyo, Simba walitoka sare ya goli 2-2 dhidi ya National El Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium, Dar es Salaam, Temeke, na marejeano yanatarajiwa kuchezwa tarehe 24 pale jijini Cairo, na Simba tayari ninavyokuambia muda huu washatua pale Cairo, lakini taarifa inaweza ikawa si njema kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kukosekana katika mchezo huo wa marejeano dhidi ya National Al Ahly, na wachezaji hao ni key player ndani ya kikosi cha Simba, huku taarifa zikisema kabisa kwamba wachezaji hao ni 90% kwamba hawatakuwepo katika mchezo huo. Ukiangalia travel squad ya Simba unaweza ukaona ya kwanza kuna travel squad mbili zilitoka. Awali ilitoka jina la Henock Inonga Verane Baka halikutoka, lakini baadaye waliifuta ile posti na kuletwa posti nyingine ambao jina la Henock Inonga Baka Varane lilikuwepo. Lakini kitu cha kushangaza katika msafara ambao umeelekea kule Cairo Misri, katika picha zote ambazo zimepigwa pale airport na zile ambazo wanatua airport pale Cairo Misri, hatujaona picha ya Henock Inonga Baka. Hivyo kuna uwezekano mkubwa kabisa Henock Inonga Baka Varane hatakuwepo katika mchezo wa marejeano wa kombe la African Football League ambao utachezwa jijini Cairo tarehe 24 ya mwezi huu wa 10, itakuwa ni Jumanne ya wiki ijayo. Simba watashuka dimbani huku wakiwa na kumbukumbu si nzuri ya kutoa draw ya goli 2-2 dhidi ya National Al Ahly. Nyota mwingine ambaye taarifa za uhakika kabisa hajasafiri na timu ni Aishi Salum Manula, japo tulimuona karibia na mchezo wa National Al Ahly wa hapa ufunguzi siku moja kabla ya mechi, tulimuona uwanjani akipashapasha misuli vyema kabisa, watu wengi wakitarajia kumuona katika mechi ya ufunguzi, lakini unfortunately hatukuweza kumuona, na taarifa zinasema kwamba hajasafiri na timu na yuko Dar es Salaam Tanzania, huku akiendelea na kuguza majeraha yake. Hii ni taarifa ya uhakika kabisa kwamba Aishi Salum Manula hatakuwepo katika mchezo wa marudiano wa kombe la African Football League utakaochezwa pale Cairo Misri, wakicheza na National Al Ahly. Mchezaji mwingine nitakuletea hivi punde, lakini nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Masanja Digital, na kuomba ka subscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na itakuja kengele turn on notification, na hapo utakuwa unaletewa notification punde tu zinapotokea. Na leo tarehe 22 saa 12:30 jioni tutakuwepo Benjamin Mkapa Stadium kukuletea matangazo na habari mbalimbali zinazohusu mchezo mwingine wa TP Englebert Mazembe pamoja na Esperance Sportive de Tunis. Nikushauri tuendelea kusalia na Masanja Digital, na kama unavyoona hicho ndio kikosi ambacho kimesafiri kwenda Cairo Misri. Magolikipa ni Ayubu Rakredo. Huyu ni kipa kutoka Morocco ambaye alikuwa anacheza FAR Rabat ya pale Morocco, lakini Al Salum ambaye alicheza katika mchezo uliopita, lakini pia Hussein Abel. Defenders ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Israel Mwenda, Patrick Hussein Kaz, Kennedy Juma, Che Maron Fondo, David Kameta Duchu na Henock Inonga. Nikwambie ile squad ya kwanza jina la Henock Inonga halikuwepo, lakini Francis Ngoma, Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Saido Ntibazonkiza, Willy Somba Onana, Clatous Chota Chama, Abdallah Hamis, Louis Miquissone watakuwepo. Hao ni viungo, lakini forward ameenda Jean Barek Moses Pili, Dennis Kibu, John Bocco Adebayo na Shaban Chilunda, huku head coach ni Roberto Oliveira, wao wanamuita Robertinho, mzee wa Objective. Hicho ndo kikosi ambacho kimesafiri. Unaweza ukaona jina la Aishi Salum Manula halipo katika squad hiyo ya Simba ambayo imesafiri kwenda kule Misri Kukipiga dhidi ya National Al Ahly, mchezo ukichezwa tarehe 24 ya mwezi wa 10 2022, siku ya Jumanne tu wiki ijayo. Masanja Digital tutakuletea highlights za mchezo pamoja na matukio yote ambayo yatakaendelea pale Misri na taarifa mbalimbali tutakuwa tunakuletea hapa hapa ndani ya Masanja Digital. Nikusii tuendelea kusalia nasi papo hapo, nikushauri endelea kufuatilia Masanja Digital na usahau kusubscribe, kulike na comment kwenye YouTube channel yetu. Asante na tukutane kwa wakati mwingine. Bye bye.